Hivi kwani wewe ni nani haswa na unayajua vipi yote haya?
Mimi ni mdogo wake wa karibu sana.
Kwa hiyo umekuja kunisanifu, sio?
Hapana, mimi ni mtu mwema kwa kila mtu, haijalishi wanafanya mambo mabaya na mazuri.
Ushauri wako hasa kwangu ni nini?
Vita unaotaka kuianzisha sio rahisi unavyofikiria, ila unaweza kushinda ukitumia akili.
Unamaanisha nini?
Vita unayotaka kuianzisha sio rahisi, ila unaweza kwenda nayo, ila ukitumia akili.
Naomba mnisikilize kwa makini. Mipango yetu inakuwa haikamiliki, na hii ni kwa sababu ya mtu mmoja tu anajiita Mapesa, ikiwa hana hata shilingi 100. Kazi yake ni umbea na kupeleka kwa Bi Rahma. Sasa leo ataadhibiwa kwa kupigwa viboko 50 ili iwe fundisho kwa kila anayefikiria kufanya umbea. Ehe.
Huyu Mapesa naweza kusema kwa adhabu hii atakuwa amejifunza. Hata sisi binafsi ameshatuchosha sana. Nakubaliana na hii adhabu uliomchagulia.
Hii adhabu aliyopata haijamtosha, inatakiwa aongezewe.
Na apigwe kweli kweli.
Jamani,
Jamani,
inatosha. Mimi naona inamtosha.
Apigwe, Aongezewe.
Hapana.
Aongezewe.
Jamani, hata kama mnakosa kweli moyo wa huruma eh?
Kwa hiyo Ajira, mnakosa hata moyo wa huruma. Selina wangu kweli pata shida, umjue ndugu yako.
Haya jamani, marumbano siyataki kwa sasa. Kila mmoja atapita na kuchukua kiboko na kumchapa fimbo 10. Haya, zoezi lianze.
Lala.
Tuangalie.
Wewe.
Mtawala, nimekoma.
Bado bado bado, lala hapo hapo.
Tulia. Tulia hivyo hivyo.
Mtawala, nimekoma mimi.
10.
Bado hujamaliza adhabu,
Rudi hapo.
Mtawala wangu, nimekoma.
sababu hii tabia hizi. Mwingine.
Oh, Selina.
Mbona
Rudi, rudi, rudi.
Bado hujamaliza adhabu.
Lala.
Eh.
Ukome.
Natamani kuendelea kusikiliza maneno yako, yananipa hisia fulani hivi. Ile siku ulikuwa unamaanisha nini kusema kwamba natakiwa kutumia akili kuweza kushinda hii vita?
Najua ni mtu mzima, utanidharau kwa ajili ya umri wangu. Wewe hauna upeo wa kuyajua haya mambo.
Kivipi? Unamaanisha nini? Na ni mambo gani hayo?
Asilimia kubwa tumeacha asili yetu na kufuata asili na tamaduni za watu, na ndio sababu mizimu imetuachaniza.
Unazungumza mambo makubwa sana, na nikiangalia umri wako na maneno unayoyazungumza ni vitu viwili tofauti. Wewe ni nani haswa?
Umri na upeo ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa una umri kunizidi, lakini huna upeo.
Leo nimepatikana. Ngoja nikae kwanza, maana hapa ni pamoto.
Asilimia kubwa hawana upeo wa kufikiria na kutambua ni namna gani wanatakiwa kuishi, na ndio sababu na wanajikuta wamekuwa watumwa bila wao kujitambua.
Unanivutia sana na unanipa mwanga ambao sijawahi kuupata katika maisha yangu. Unaweza kunifafanulia zaidi?
Asilimia kubwa tunaishi kwenye mwili na hisia na sio akili. Tunajua kusikia lakini hatuwezi kusikiliza.
Bado unanichanganya. Ujue yani bado sikuelewi kabisa yani.
Utamani kuyajua mengi zaidi, utayajua endapo ukinisikiliza na sio kunisikia.
Leo nimekutana na mjukuu wa Bibi Rahma. Inavyoonekana kuna mambo mengi sana anayafahamu kuhusiana na huu utawala.
Huyo ndo kashika urithi kutoka kwa bibi yake na anamtegemea sana, yaani anamtegemea kwa kila kitu.
Wewe unajua namzungumzia nani?
Si Rahma?
Hapana,
Kumbe nani?
yule mjukuu wake wa mwisho Ni mtoto mdogo sana, lakini kuna mambo mengi sana anayafahamu kuhusiana na huu utawala.
Kuwa makini, isije ikawa ndo njia ya kukudhoofisha na kukusahaulisha majukumu yako unayotakiwa kuyafanya. Bibi Rahma ana mbinu nyingi, kwa hiyo inatakiwa uwe makini.
Hapana, yule mtoto inaonekana kuna mambo mengi sana anayafahamu kuhusiana na huu utawala, lakini ili umuelewe inahitajika akili ya ziada.
Kwa hiyo lengo lako ni nini hasa?
Nahitaji kufahamu mengi kutoka kwa mtoto Niriam. Kuna mambo mengi sana kichwani kwangu na nikiyafikiria siyapatii picha kabisa.
Haya mambo mengi ni mambo gani? Huenda naweza nikakusaidia.
Kama unakumbuka, nilitaka kuungana na wewe ili kuweza kuushinda huu utawala uliopo, lakini ulikataa ukisema kwamba eti hauwezi kuungana na sisi kwa sababu sisi tumeungana na Sharifu.
Upo sahihi kabisa.
Ina maana wewe umelizika na hii hali iliyopo hapa kijijini?
Kwani hapa kijijini kuna mambo gani ambayo wewe unaona sio ya kawaida?
Namaanisha huu utawala wa Bibi Rahma na Rahma.
Godisha. Huu utawala kwa maana nyingine, mi naona uko sahihi. Hata baba nyumbani anapokuwa na familia lazima atakuwa na mikakati yake na mipango yake na misingi yake, na endapo ukikeuka sheria za baba yako lazima atakuadhibu na utamuona mbaya.
Una maana gani?
Na asilimia kubwa ya watu wakisikia jambo huishia kusikia na sio kusikiliza. Kwa hiyo utachelewa sana kunielewa.
Asilimia kubwa tunaishi kwenye mwili na hisia na sio akili. Tunajua kusikia lakini hatuwezi kusikiliza.
Nimewaita hapa tujaribu kujadiliana kuhusiana na huyu mbea wetu Mapesa. Kwa upande wenu mnaonaje hii adhabu aliyopewa inamtosha kweli?
Kwa upande wangu naona iko sahihi kabisa. Najua atakuwa amejifunza.
Mwizi hawezi kuacha asili yake. Naamini Mapesa hawezi kuacha umbea. Hiyo ndo huruka yake.
We, kwa adhabu hii najua atakuwa amekoma. Tena najua aliko matako yanamwasha.
Nimewasikiliza wote mawazo yenu, lakini mtambue kitu kimoja, sheria ni msumeno Inakata nyuma na mbele.
Unamaanisha nini?
Yule sio mbea, sema anafikisha ujumbe kama ulivyo bila malipo. Naomba niwape mfano. Kapita bondeni, kakuta watu wanajadili kutuua kijiji kizima, na akatufikishia hizo habari. Hapo mjue kabisa atakuwa ametusaidia. Sema kinachotakiwa sio kumlaumu, bali ni kumwepuka pale mnapotambua mnazungumza siri ambayo haitakiwi kufika popote, lakini sio kumpa adhabu kama mlompatia.
Kwani wewe hujamchapa?
Nimefanya hivyo kwa sababu mtawala wetu aliamuru tufanye hivyo.
Hata wewe Selina wangu unanitandika kweli?
Kumbuka tulipewa amri na mtawala, nisingeweza kukataa.
Selina, hata kama lakini wewe ulikuwa umenikamia kunitandika viboko vya nguvu kuliko wote. Ulikuwa na malengo gani Selina? Kwani una bifu na mimi? Una bifu na mimi Selina wangu? Wewe cheka tu, ipo siku yako na wewe nitakukamia wewe, omba isitokee.
Kama nilivyokuambia, hutakiwi kunisikia, unatakiwa kunisikiliza ili uelewe.
Ndiyo, nasikiliza.
Nikuulize swali dogo tu, wewe toka umekuwa mpaka hapo ulipo, ushawahi kwenda kuiabudu mizimu yenu?
Hapana, huo ni uchawi na Mungu anakataza.
Wewe unajua nini kuhusu uchawi?
Uchawi ni aina fulani ya watu ambao wanautumia kufanya mambo yao, kuwatesa watu bila sababu za msingi kama anavyofanya bibi yako.
Hapana, hakuna uchawi unavyofikiria wewe.
Kumbe kuna nini?
Huo sio uchawi, hiyo ni nguvu tuliyobarikiwa. Hatujajua namna gani ya kutumia. Kuna watu walitudanganya, wakatuletea tamaduni zao, wakatusaulisha, wakatukalisha. Tamaduni zetu ni uchawi.
Sasa naanza kukuelewa.
Sasa nasema imetosha, ifikie wakati tujitambue. Nataka niongee na bibi yangu.
Badala ya kutesa watu kwa kutumia nguvu zake, azitumie kuleta hapa maendeleo kijijini.
Haya sasa, kwa mfano huo uchawi huo unaleta vipi maendeleo?
Nimekwambia hakuna uchawi. Haya, rekebisha kauli yako.
Basi sawa, hakuna uchawi. Sasa hizo nguvu hizo zinaleta vipi maendeleo?
Kwa mfano, bibi akatengeza nyungo nyingi kazifanya kama usafiri, na serikali kazitangaza nchi tofauti tofauti. Huoni kama nchi yetu itakuwa tajiri kwa muda mfupi?
Ah, kweli nimeamini wewe una upeo mkubwa sana na sio akili. Yaani sikuwahi kabisa kufikiria jambo kama hili hata siku moja.
Muda wa kukaa nayo umeniishia, tutakutana siku nyingine tuzungumze zaidi, ila utambue una lolote kwa bibi yangu, usijaribu kugombana na bibi yangu. Ili kumshinda takiwa kutumia akili, sio rahisi kama unavyofikiria.